Kawaida shule yoyote ile inapaswa kuwa na kidato cha kwanza hadi cha nne, lakini mambo ni tofauti katika shule ya upili ya Cheptulel ambayo ipo mpakani baina ya kaunti ya Pokot Magharibi na ile ya Elgeyo Marakwet. Kutokana na utovu wa usalama, shule hiyo haina wanafunzi wa kidato cha kwanza na shule nzima ina wanafunzi 32 pekee. Elvis Kosgei na maelezo zaidi.
Umbali wa shule kutoka mji mkuu unaweza kuwa kichocheo cha ufanisi, ila ni hadithi tofauti katika shule ya upili ya Cheptulel baina ya mpaka wa kaunti za Pokot Magharibi na kaunti ya Elgeyo Marakwet ambayo inapatikana zaidi ya kilomita 900 kutoka jiji la Nairobi. Makali ya risasi kutoka kwa wezi wa mifugo wanaodaiwa kutoka jamii jirani ndicho kiini cha yote haya.
Most students left this school because of the gunshots that some of the bullet heads fell on the roofs of the school, some in the classrooms, and some in the staff room.
Because when we hear bullets, it becomes very hard to maybe run and hide.
Waka moja, waka mwenye alikuwa anafanyanga saidi ya juu alipigwa risasi hapo kwa tangi na baadaye alifariki kabla hajafika kwa hospitali.
Milio ya risasi hapa ni kawaida kama ibada. Wanafunzi hapa ni 32 pekee, huku kidato cha kwanza kikisalia mahame.
The Form 4s are now 20. The Form 3s have increased to 9. Form 2s have promised and they are now 3. Form 1s, to which we are going to admit them next year.
Mabamba ya mazege haya pamoja na mabati yaliyochanika kwa risasi yatakupa mwanga zaidi. Walimu wakati mwingine hulazimika kulala chini hadi songombwingo zitulie. Uhasama baina ya jamii ya Pokot na ile ya Marakwet umekuwepo kwa muda mrefu, lakini jitihada za kutafuta suluhu ya kudumu imekuwa kama kupanda mchongoma, ambapo kusoma kwa wanafunzi hawa kumekuwa ngoma.
The clashes that continued at that time, most of our Form 1, most of our Form 2, Form 3 disappeared. But right now, we are having students coming from other schools.
Kwa mujibu wa gavana wa kaunti ya Pokot Magharibi John Lonyangapuo, zaidi ya shilingi milioni 2.5 hupotea kila mwaka kwa sababu ya utovu wa usalama. Elvis Kosgei, KTN News, kati ya Pokot.